Mmoja chuoni alikivaa kimaiki chake akasahau, alafu kwa spika ndio inayosikika na maiki yake, akatoka nje anapiga stori, tunamsikia, akaenda mpaka nyumbani kwake. Kwa mwisho wa siku kikapotea kimaiki. Sasa na mimi mkiona kimepotea ni mimi. Bwana asifiwe. Tunajifunza somo zuri sana katika siku hizi mbili, na ni matumaini yangu kwamba wewe uliyeko hapa hautaondoka kama ulivyo, na utaanza kuona vile ambavyo watu wanavyochukua mti. Kama unafahamu mti wa mninga au mti ule mweusi unaitwa nini? Mpingo. Mpingo ukiuona ukiwa umesimama una miaka 70, mara nyingi wanaivuna ikiwa na miaka 70, huwa hauvutii kabisa kwenye macho. Kwanza una miba, ni mbaya. Lakini mti huo huo akiuchukua Makonde akawa na patasi yake, anakuwa yule aliye mwenye patasi ana kitu anachokiona wapi? Kichwani. Wakati wewe unaona limti libaya lenye miba miba, yeye anaona kuna Masai ameshika mkuki, alafu Masai pia ameshika na kitu fulani mbele yake, ngao. Alafu anapoanza kutengeneza, unaweza ukachukua muda kuelewa, lakini anaboresha thamani ya ule mti. Akifika mwishoni unashika kichwa, anasema Mungu wangu, nilikuwa nafanya kazi nzuri namna hii. Alafu anamwambia sasa, kama unamtaka huyu Masai mkubwa hivi ni milioni 20. Na ukifuatilia, ni bahati mbaya sana, tuna duka la vinyago liko pale Mwenge, sio moja, maduka ya vinyago. Ninaweza kuamini kwamba hapa wote hatujawahi kwenda kununua vinyago, wananunua wazungu. Kimsingi sisi hatuna hela ya kununua vinyago. Yuko amenunua kinyago hapa. Kwa hiyo tunajaribu kujifunza ni nini? Kwanza lazima utambue kuchonga kitu kionekane unavyoona au anavyoona mchongaji ni mchakato, na huo mchakato hauwezi kuwa kitu cha ghafla. Yaani ni ngumu sana leo liwe limti libaya limekaa pale, mimi ndani ya nusu saa napiga piga tu miruzi fyu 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 fyu, dakika mbili limti limependeza. Inaweza ikachukua hata mwaka mzima mtu anajaribu kuweka ule mti upendeze. Na ndicho tunachokiona anachokifanya Yesu kwenye maisha ya nani? Ya Petro. Anakutana na mtu ambaye ameishi kwa miaka tuseme labda 40 kuelekea 50, akiwa kwanza hajasoma, alafu yeye anachojua ni uvuvi na kuuza samaki, alafu anakutana na Yesu. Yesu anakusudia kutengeneza mtu wa tofauti kwa Petro. Yesu anafanya nini? Anaanza kama anatumia patasi tuseme, anatumia kakisu, anamchonga polepole ili atoke Petro ambaye Yesu anamtaka. Sasa upande wa pili wa shilingi unajiangalia na wewe, Yesu amekutoa wapi na alikukuta katika hali gani, na mpaka leo amekuchonga kiasi gani? Sasa alichofundisha dada Elieti ni kama kuuliza unachongeka? Maana kuna changamoto, kuna miti mingine haichongeki. Na hiyo ni tunasema sasa kwenye msafara ni wa mamba au wa kenge, kunakuwa na mamba au kenge, nimesahau anatangulia nani. Lakini maana yake nini? Tunaweza tukadhani mwenzetu huyu ni kondoo, kumbe ni mbuzi. Alafu unadhani Yesu anamchonga ili apendeze, kumbe ni limbuzi tu, yani hamna kitu, libeberu linalia, linaleta uvundo tu kwenye katikati ya watu wa Mungu. Ila mara nyingi kama mtu ni kondoo, anapata utayari, anajikuta anaanza kutii, anamuona Yesu tofauti, anaingia kwenye mchakato na polepole anatengenezwa kuwa vile Mungu anavyotaka huyo mtu awe. Sasa wewe unajiona ukichongwa? Hilo ndio swali. Na kama hujioni ukichongwa, Na labda haupo hata kwenye nafasi ya uongozi, kama imetokea umekuja sasa, ni vizuri uyatazame maisha yako uone Yesu amenitoa wapi na Yesu amefanya nini kwenye maisha yangu. Niwachekeshe kidogo, muda wangu wenyewe hautoshi. Nikifeli kufuata somo yangu ndio ile ile, ila nikisemwa na kiongozi wangu basi tena. Mwaka 92, kwa wale ambao mlikuwa tayari mna akili timamu, wengine mlikuwa hamna, wadogo wadogo, kiliundwa chama cha wanafunzi wanafunzi wa Pentekoste mashuleni kwa jina la Kasfeta. Mnajua Kasfeta ni 92. Sasa sisi shuleni kwetu tuliwaza na sisi tuanzishe Kasfeta mwaka 94. Alafu ikaonekana hakuna wa kuisimamia Kasfeta shuleni. Na mimi nilikuwa mdogo, sasa nikawaza tunafanyaje? Katika udogo huo huo nikasema mimi nitakuwa naongoza. Sikuimba tu. Tutaimba. Tukipiga pambio miaka hiyo, sasa wimbo unaovuma ni Paulo na Sila waliomba. Yaani wimbo si uliishia wapi? Yaani ndio pambio yetu. Paulo na Paulo aliomba milango ya gereza. Tulipiga sasa miaka yote hiyo mimi naingia kwenye uongozi wa Kasfeta shule ya msingi kwa darasa la 4, sijui naelekea wapi kwenye uongozi. Kumbe Yesu ananichonga, anakutana na wanafunzi wabishi, unaenda kwenye ibada wengine hawataki na ni wapendwa, lakini unawabembeleza. Nimefika sekondari ya Azania nikiwa form 1 bado mshamba mshamba, muoga muoga. Aliyekuwa katibu wa JUAKWATA pale Azania akataja jina langu. Baadaye akaniambia, nilitamani sana wewe ndio uwe mrithi wa nafasi yangu. Yaani mambo wewe uliyatoa wapi? Nikachagua kuwa katibu msaidizi wa fellowship. Sasa pole pole unaona kuna kamwelekeo kanaenda na Mungu ni kama ananiandaa. Mimi nilikuwa sijui ananipeleka wapi na sitawaambia amenipeleka wapi ili msije mkanipiga mawe baada ya kipindi. Lakini tunachoweza kusema ni nini? Kwenye maisha yangu ninaona mchakato wa Mungu wa kuchonga. Swali kwako, unauona huo mchakato? Au wewe ni mti usiochongeka? Jiulize. Alafu ukijiona wewe ni mti usiochongeka, ni vizuri ufanye maamuzi ya kurudi katika kuanza sasa safari inapoanzia, kumwamini Yesu na kuanza kumfuata na kumwambia, tunaimbaga, Bwana Mungu nimekuja kwako, unifanye kama, kuimba rahisi, upe nifinyange. Si mnaimbaga wapendwa? Nifinya. Au nyinyi mmeacha kuimba wimbo siku hizi? Tunaimba, lakini mara ngapi tunamaanisha lifinyango likianza? Yaani ukisema udongo bu upande huko, jamani, tunaumizana sasa. Na ndio ukweli. Tukianza kufinyanga udongo, sisi tumekuwa maeneo ambayo kwa kuna bonde la mto Msimbazi, maji yanapita rangi haieleweki. Asubuhi kijani, mchana nyeusi, jioni nyekundu. Haya maji yanatoka wapi? Bonde la Msimbazi. Pale kuna udongo. Wale wataalamu wanajua watatengeneze kamdoli ka mtu, kagari, alafu sisi ambao sio wataalamu kazi yetu ni kuharibu. Kwa ile gari jamaa kanyega lake zuri, wewe unaenda unaligongesha, likigongeshwa ile udongo linapona, linavunjika. Sasa wewe uko kundi lipi? Unachongeka, unafinyangika, na ndio tunachojifunza kimsingi katika siku hizi mbili. Na Mungu atusaidie anapotufinyanga anavyotaka tuwe, tukubali. Bwana asifiwe. Kwa sababu hatuwezi kumtumikia Mungu vizuri kama hatukubaliani na mchakato wake wa kutuchonga. Bwana asifiwe. Kwa sasa tumepewa ubao. Ubao wetu ni kama zile TV za zamani, nchi 11. Kwa somo la pili lina sasa, mbona mwalimu wetu tangulia unanicheka mwenzio? Linaitwa nani, nitaandika tu mara moja, ubao wa unitii moyo. Utayari wa kuthubutu. Na tunaendelea na maisha ya rafiki yetu mpendwa Petro. Utayari Wa kuthubutu. Na tutasoma kitabu cha Mathayo sura ya 14 mstari wa 22 hadi wa 31. Lakini tutasoma vipande vipande. Kwa hiyo naomba mtu mwingine tofauti na kaka pale awe ndiye msomaji wa sesheni hii, kipindi hiki mtu mwingine asome. Nani anajitolea kusoma? Kwa tunaona ukisoma mistari ya nyuma hapo unaona tukio lililotangulia, Yesu ametoka kuwalisha watu 5,000, idadi ya wanaume. Alafu maandiko anasema mara koni tukio limefuatana na kitendo cha Yesu kuwalisha watu 5,000. Kwa mara baada ya kufanya hivyo, anawaambia wanafunzi wake watangulie waende ng'ambo ya bahari, wakati yeye anafanya nini? Anawaaga wale umati walioshiriki kula mikate na samaki. Tuendelee mstari wa 23 na 24. Kwa hiyo baada ya kuwaaga makutano na kuwaambia wanafunzi waondoke na chombo, Yesu anaenda sehemu peke yake kufanya maombi. Na wanazuoni wanaamini kwamba alifanya maombi kama ya kuhani akiwa anawaombea wanafunzi wake. Na hiyo inatutia moyo kwamba hata katikati ya changamoto za maisha yetu tusiogope, tunaye kuhani mkuu anayetuombea mbele za nani? Za Baba. Sawa wapendwa, usije ukaishi kwa wasiwasi. Maombi yako ni ya muhimu, lakini pia yuko anayetuombea kwa Baba ni nani? Yesu Kristo mwenye haki. Kwa hata hapa tunaona akifanya hivyo na aliomba. Alafu mashua sasa imesogea mbali, maandiko yanasema ilisukwasukwa na upepo unaitwa upepo wa mbisho. Swali, upepo wa mbisho ni upepo wa aina gani? Huo hicho kifungu tunasoma mara nyingi sana, si ndio? Tangu mimi niko mdogo kimehubiriwa mara nyingi sana. Upepo wa mbisho maana yake nini? Wangapi hawajui kama mimi? Wangapi wanajua hawataki kujibu? Haya, kwa lugha nyepesi, upepo wa mbisho ni upepo unaokwenda kinyume na uelekeo wa chombo. Kwamba kama unaenda Zanzibar, sasa Zanzibar nimesahau ni uelekeo gani, lakini uelekeo huo huo ikitokea mawimbi yanarudi nyuma. Kwa wale mliopanda boti, mimi kuna siku nimepanda boti wakatangazia boti la Azam, tumetoka Zanzibar, wakasema leo kuna mawimbi makubwa, kwa muwe makini, na wakashauri usinywe kitu cha sukari kwa sababu kinarahisisha kichefuchefu. Sasa mimi sikuelewa maneno yao mpaka safari ilipoanza. Tumetoka pale Zanzibar muda sasa mimi nikamwambia niliyekuwa naye tukakae kule juu ambako unapata upepo wa nje. Tukatoka nje tukakaa kule juu na tulikuwa